Everybody for the game. I hope you good kokote ambako umenitegea sikio lako na unanisikiliza vizuri, kama uko Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, South Africa, Mozambiki, Malawi, Nigeria, kokote ambako uko sisi tunakufikia. Sasa karibu tena Chimboni, sehemu ambayo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make line katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Sasa leo bwana GIGY Money ameweza kutupostia picha fulani vikimuonesha yuko kwenye pozi la aina yake akiwa amevalia vazi la heshima kidogo na kusindikiza hiyo picha na caption ambayo ilikuwa inasomeka yenye ujumbe mzito kidogo kwa upande wa wanawake wenzake. So Gigi aliposti hiyo picha na kuandika hivi: wanawake tungeacha kuchukiana bila sababu za msingi, tungefika mbali sana kimaisha, ila tumekuwa wa kwanza kuombeana matatizo. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho GIGY Money ameweza kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wanawake wamekuwa na tabia za kuchukiana wao kwa wao, na huwa mara nyingi sana ukikaa na watoto wa kike ukiwauliza kwamba kwa nini nyinyi wenyewe mnakuwa hampendani, wanasema kwamba sisi wanawake tumekuwa watu wa wivu sana, tunachukiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo GIGY Money bwana amekuwa kama ametoa somo kwa upande wa kina dada ama wa wanawake wenzake ama wasichana wenzie kuhusiana na tabia ambazo wamekuwa nazo baadhi ya wasichana ama baadhi ya wanawake za kuchukiana kwa wao kwa wao. Kwa hiyo Gigi bwana aliposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwapa somo wanawake ambao wenye hizo tabia na kuambia kwamba wanawake tungeacha kuchukiana bila sababu za msingi tungefika mbali sana. Kwa hiyo kimaisha ile tumekuwa wa kwanza kuombeana matatizo. Kwa hiyo hizi tabia kuna baadhi ya watoto wa kike wanazo kwamba ukimwona labda mwenzake amefanikiwa kwa namna moja ama nyingine, basi lazima tu atamchukia ama atakuwa anamwombea mabaya. Kwa hiyo GIGY Money anasema kwamba wao wangeacha hizi tabia, yani wanawake wangefika mbali sana, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa ni wapambanaji, kwa sababu tunafahamu kwamba watoto wa kike wana influence katika jamii, yani wana kitu fulani hivi ambacho wanacho. Kwa hiyo wangeachana tu na hizi tabia za wao kwa wao, labda kuchukiana na kutopendana bila sababu tu za msingi, basi wangefika mbali. Je, wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, una lipi la kuniambia kuhusiana na ujumbe ambao GIGY Money, Gigi ni Kiki mamake Myra ameweza kutujuza kwamba baadhi ya wasichana ama baadhi ya wanawake wangeacha hizi tabia za kuchukiana, basi wangefika mbali sana. Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao GIGY Money ameweza kutuandikia katika ukurasa wake wa Instagram. Wewe msikizi wangu naye tunasikilizana every day every time, una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, usisahau kushare pamoja na kulike, tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianza Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Niite Vida Mswazi on the MRC, ukiniita Vida Mswahili kule Instagram inakuwa vyedi zaidi. Fanya kunifollow ili mradi kuzipata zile updates zote ambazo zinatokea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bitu Tengeru Pembe.